Mimi naitwa Kasamala, by the way niko na mama yangu hapa Sakina Lyoka. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwanza nikupe hongera. Unajua kwenye platform yako umesaidia mashehe wengi ambao wanasaidia jamii aidha kwa elimu, aidha kwa matibabu, wengi kufahamika kupitia wewe. Sijui kama unalifahamu hilo.
Ya, na alifahamu na kwa sababu wengi wenyewe wananishukuru, lakini sio wao tu, mpaka wale wahudumiwaji wanaopata huduma na wakawa wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine katika maradhi yao. Sababu mimi nafanya au mashehe kwa ajili ya dua au hata mapasta kwa ajili ya elimu ya kiafya ya akili na mengineyo. Lakini pia nafanya kwa ajili ya wale matabibu wanaofanya tiba ambazo ni za kutumia miti pamoja na mimea na matunda ambazo nawasaidia watu. Kwa hiyo wadau wengi kweli walikuwa wakiniona wananiambia wengine asante. Kuna mmoja siku moja alinikumbatia mpaka hela alinipa. Akaniambia asante. Yaani alitoka Arusha yule dada, nikakutana naye Sakina na nilimkuta katika kituo hicho ambacho wanafanyiwa dua cha Sheikh Sharif. Basi Saidi John yuko Sinza pale.
Sharifu yupi?
Kwa hiyo nafikiri alimwombea dua, lakini pia na yule naye anakuaga na hizi mimea na matunda kwa ajili ya labda mafuta ya kupaka maalum kwa ajili ya hizo nini. Kwa hiyo yule alikuwa na matatizo nafikiri ya kuparalyze kitu kama hicho, aliniambia, akawa kweli yuko sawa. Alinikumbatia wallahi, na hapa na niko kwenye somo na kunipa hela. Akaniambia hii kunywa soda kwa sababu umenisaidia sana, umenikutanisha na mtu ambaye amenisaidia matatizo yaliokuwa yananisumbua. Na hao ni kati ya yani huyo ni kati ya mmoja ambao wengi wananipa shukrani hizo kwamba asante, wanatusaidia, asante. Kiukweli malalamiko na ninayoyapata ni machache sana. Labda mimi nani kidawa fulani haikunisaidia, namwambia okay, bado na communicate na wale wahudumiaji. Huyu akipona basi anabadilishiwa au anapewa ushauri mwingine. Kwa hiyo nimekuwa nikiwa si tu kwa na wahoji wale watu, nafuatilia mpaka wale wenye matatizo. Kuna mwingine hana hata hela, labda kama akiambiwa alipe. Lakini mimi kwa namna yangu either namuombea punguzo au namsaidia kuchanga ili mradi tu awe sawa. Kwa hiyo hicho kitu ninachokifanya mtu ajui nafanya vile kwa sababu gani, lakini ni kwa ajili ya ile tu huduma ya watu wawe salama na afya njema.
Nakumbukaga zamani 2019 wakati niko chuo mwaka wa kwanza, kulikujaga Klaus wakatuuliza mnafuatilia kipindi gani, mimi nikataja Ng'aring'ari. Wanangu wengi walinicheka, nakuwaje mtoto akiwa anafuatilia kipindi cha Ng'aring'ari, unajua.
Wakasema
Lakini sasa nilikuwa nakukubali, sasa nitafanyaje?
na afu Ng'aring'ari ni kweli kuna taarabu, na taarabu sio ya mtu wanawake tu, ni ya watu wote, lakini pia mule kuna elimu, kuna mambo ya kijamii. Wewe unaonaga mule vitu vingi vingi nafanya.
Sawa. Mimi nimekuja kujua elimu ya spiritual kwamba binadamu tuna vita ambayo haipo katika macho ya nyama, ipo back ambayo sisi tuifahamu ni kubwa sana kuliko hivyo. So through kipindi chako nasema okay, kuna time unaweza kuona mambo yanaenda vibaya, kumbe unahitaji kufanywa dua, watu wana husda na nini, nafikiri hizo mambo zipo.
Kumbe iko hivi. Yeah. Usda zipo. Na usda. Usda hapa si hivi umevaa lokoma yako hiyo t-shirt yako imependeza, mwingine akiangalia kwa jicho baya tu kwamba ile t-shirt imempendeza. Unajua kuna watu wameumbwa wana kijicho. Yaani automatically tu wana hasad mbaya.
Wana hasadi mbaya.
Yaani mtu akikutupia tu hata kwa kupendeza sio kwa admire tu akafanya moyo wake ukasema ningeipata mimi, basi wewe kashakuhusudu. Yaani kashakuhusudu tayari. Kwa hiyo kuna mambo ya maombi maalum ambayo wale mashehe au wachungaji na kwa kiwaoji wanakuambia ukivaa hiki fanya hiki, sema hili, fanya hivi ili wewe uwe salama katika kuepusha zile husuda za watu ambao wengine wana roho mbaya tu, wengine wameumbwa na jicho baya bila wao kujua. Kwa hiyo anaangalia yeye anaona tu yani amechukia, kumbe tayari kashamuhusudu mwenzie, anamharibia mipango yake.
Potelea pote. Sawa, nataka tuguse na hili. Tulimwona dada yetu Nicole alipata changamoto hapa kati, sio kwa ubaya. Ametoka yeye ikawasuuza kwamba mloni suuza ne, ngoja kwanza ni take short break kwanza jiweke sawa.
Na mimi nawasuuza.
Alichofanya Nicole ni sawa, maana watu walitoa komenti zao. Yeye waliompongeza amewapongeza, amewashukuru waliompigania, lakini the same waliomsuuza anataka kuwasuuza. Ni sawa.
Wakati mwingine yuko sahihi, wakati mwingine anaweza akawa sio sahihi, kwa maana mbili. Yupo sahihi kwa sababu unajua kuna mtu mwingine, mtu mwenyewe, hata mimi mwenyewe nilivyo, Nikiwa na kitu kinaniuma, nisipokitoa hujue kitaniathiri sana, kitanipeleka. Lakini nikitoa dukuduku langu nikalimaliza, na mimi nakuwa salama, napona. Kwa hiyo kama kwa ajili ya kupona yuko sawa, kwa sababu unajua unapata hasira kwamba Sakina, da Sakina ninavyomkubali, kumbe na yeye alisema hiki. Au mtu fulani ninavyomheshimu, kumbe mimi kwenye matatizo yangu anafurahia. Kwa sababu mimi naamini hivi, hata mtu akiwa adui wako namba kwa staili gani, hata mtu awe mbaya kwako kiasi gani, anapopata matatizo ni kumwombea heri, kwa sababu matatizo hayapendezi. Hakuna mtu anafurahia matatizo ya mtu. Kwa hiyo unapoona mwenzio ana matatizo wewe ukayafurahia, basi wewe una uadui pia. Of course niseme kwa matatizo yangu, lakini usinikejeli wakati wa matatizo, niombee kwanza. Then afu ni hukumu unaponiona, mbona unafanya hiki na hiki na hiki.
Unakosea.
Kwa hiyo ninapokuwa na dukuduku kwamba he, hata yule niliyemwamini naye yumo kwenye kundi, udugu wangu, kumbe sio.
Udugu.
Kwa hiyo kile kitu kikimkaa hapa, na kama staili yake ni kama mimi kwamba nikikitoa ndio nakuwa salama, nakuwa safe, napona, basi sawa, acha akitoe.
Tacha kitoe tu.
Lakini kuna mwingine ambapo kuna vingine make vyote, kuna vingine ambavyo unatakiwa kuvumilia. Hata mimi kuna vitu navumilia. Kwani nikimsema huyu ndio nani? Kesha sema, ina maana sikaonyesha kwamba huyu mtu anipende. Sio mimi, sio mtu wake. Kama yeye kaonyesha mimi sio mtu wake, sina thamani, ya nini nimpiganie? Kaonyesha uchungu wake, mwache. Nishamuona kwamba huyu sio wangu, nampunguza. Kwa hiyo yote mawili anaweza kuyafanya. Anaweza akatoa dukuduku lake kuwa safe katika moyo wake, lakini anaweza kunyamaza kwa sababu keshagundua kwamba huyo mtu alivyomfikiria ndugu yake kumbe sio udugu wake. Kwa sababu mtu ambaye anakusema kwenye changamoto ambazo upo hakusaidii, huyo mtu sio ndugu yako, ama adui huyo.
Adui.
Yani adui, yani kuna watu automatically, kuna vitu vinatokeaga Mungu atuonyeshe. Yani kuna mambo yanatokeaga Mungu akuonyeshe kwamba huyu mtu wewe uliyedhani ni mtu kwako sio sahihi.
Sio.
Kwa hiyo kuna changamoto Mwenyezi Mungu anatupitisha, si kwa sababu yani tujifunze, tupate elimu ili tujue tunasimama wapi. Mimi mwenyewe sasa hivi kuna vitu vimenitokea hapa 2 3 nini 4 5 hii 2024 25 kuagana kuingia, nimejifunza vitu vingi sana. Nimewapunguza baadhi ya watu kwa sababu kuna mambo yanatokea, kumbe ujue nani adui, nani rafiki, nani aliimba huo, nani adui, nani rafiki, na rafiki.
Rasa huyo. Ukiwa marafiki fake, kugeuza mgongo ndo uwaji.
Umeona feki tupa kule bwana wewe. Umeona eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Nani real, nani fake.
Kuna discuss.
Umeona eh? Wengine wanasema pigo zake hizo yani. Kwa hiyo ukipata kuwajua ni vizuri sana.
Okay.
Na mimi nimesimama sehemu nzuri kabisa. Najua okay, kwenye jambo hili lilikuwa serious mpaka hapa. Hili jambo ni gumu. Kwa hiyo kama ni rafiki wa kweli lazima asimame na wewe. Kuuliza kwani Sakina vipi? Kwani Nicole vipi amefikia hapa? Kwani nini hivi? Lakini mtu anapoanza kukujaji, akakuhukumu, akakusema kwa watu, ukikaa unasikia tu shoga yako, unatumiwa voice, angalia. Sikiliza alivyokuambia. Sasa unashangaa like hata huyu nilokuwa na ndugu yangu, hata huyu mdogo wangu kabisa, hata huyu anataka nidhalilike na wakati anajua kwamba mimi niko katika situation gani.
Even huyu
Huyu sio. Punguza, tupa kwenye dustbin.
nampunguza kule.
Kama mtu ajui thamani yako usimpe. Yaani upoteze muda. Kwa hiyo anaweza akaamua asipoteze muda nao kwa sababu keshawajua, Mungu kamuonyesha, au anaweza akaonyesha akafanya alichofanya kutoa tudukuduku lake, lakini angalie kwamba hao watu walishamkataa. Kama alikuwa hadharani kwenye shida zako, sio wako huyo, achana naye, tupa kwenye dustbin, move on.
Tupo kule.
Of course.
Tuendelee na mambo mengine.
Bas, yeah, that's it.
Okay. Sawa. Nataka tukazie na haya machache kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutabidi tuweke limit tu ya vitu, hakuna namna. Tuheshimu mwezi. Kumekuwa kuna lalamiko kwa wanaume ambao ni wanandoa kwamba mwezi huu ikifika hata usiku hawapati hijamu kutoka kwa wake zao. Yaani hawahudumiwi, utakuwa unanielewa.
Kivipi?
Hawapati huduma.
Kwa nini?
Mke, yani ni mkewe kabisa, kamuoa mke atoe huduma, akisingizia anapika futari, mchana anachoka, pika futari nyingi, kosha vyombo nini. Ni sawa kwa mwanaume kunyimwa hijama mwezi wa Ramadhani?
Sikia nikwambie kwanza, jambo lile halina hata kuchoka. Halina kuchoka. Yaani kama wewe kweli upo na mwenzi wako, Na mnapendana kweli, umefanya shughuli zako. Mimi kwanza naamini kwamba jambo lile ukichoka ndo linapendeza. Kwa hiyo huwezi ukamnyima mwenzio haki yake ya msingi, sababu yote yako ndani ya nani? Yako ndani ya haki zake. Tunafunga, tunawapikia waume zetu tupate thawabu. Basi kupika huko akila tu akishiba, alafu maana akishiba mtu lazima ale.
Uji wa muhogo ule.
Sasa kama unampa vizuri ashibe, nguvu apate, alafu akipata nguvu hutaki kumpa chakula kingine inakuwaje? Vyakula lazima vyote ale, na ni haki yake. Haina kuchoka ile, utajua mwenyewe.
Okay.
Unataka ndio hivyo, hutaki ndio hivyo.
As long as umeolewa.
Of course.
Tumalize na hili kutoka hili na la mwisho kabisa. Kumekuwa pia kuna malalamiko kwa sababu wewe ni unajua na watu wengi wanaofanya tiba nini. Kuna peji moja nilikuwa nasoma ya mwalimu mmoja wa mahusiano ni maarufu, very popular. So kulikuwa kuna challenge ya wanandoa, wanawake ambao wanapitia. Sijui utawasaidia vipi hawa jamaa ambao wana shida kwa wanaume. Imeonekana wanaume wengi siku hizi hawatimizii wake zao baadhi ya huduma zao muhimu, huduma zile za wanandoa, huduma ya usiku. Imepelekea baadhi ya wanandoa, of course baada ya kusoma hizo comment, wengi wakawa na comment, wanawake wengi sasa hivi kuna baadhi huwa wana cheat, wanarudi kwa maex zao kwa sababu ya kupata chakula cha usiku. Zungumza na wanaume ambao wao ni wavivu na namna ambavyo wanawake huwa wanaumia, na maybe suluhisho vipi kuone.
Unajua hili jambo nalo lina upana wake. Kwanza, kuna siku hizi wanaume kula chips sana. Yaani wanakosa kula. Unakumbuka hapa nimekwambia kama unampikia akala akashiba, ina maana anatakiwa kula na vitu vingine. Kwa sababu kuna unapompikia proper meal mume wako, yani chakula kile sahihi kwa afya yake. Sio chips kuku hawa ambao hawafanyi hilo tendo, wanazaliwa tu. Sio hicho. Ukimpikia chakula kizuri kabisa mume wako akashiba, ina maana hata yeye kuna mfumo wake wa nguvu unaongezeka. Lakini kama sisi tumekuwa wavivu, hatupiki vizuri, hatuwahudumii vizuri kwa vitu ambavyo vinawasababishia wapate hivyo, kwanza sisi tunatakiwa kulaumiwa wa kwanza. Lakini pia wanaume wenyewe siku hizi mtu anakaa kula anakula vitu vya ovyo ovyo tu mtaani, mara kala chips za kitu gani, vikuku kuku sijui miguu wapi, kaenda kula ndo anarudi kwa mkewe huku. Kwa hiyo vile vitu vinaathiri nguvu zao, kwa hiyo wafanye hivyo. Lakini mwisho sasa nikija kwenye nani lako, je, ni walaumu? Umesema nani alaumiwe katika hilo au
Sababu wanawake wanachiti sasa wapate huduma.
kwenye kuchiti wenyewe kuna mambo mengi. Wakati mwingine wanawake wanachiti kwa ajili ya midomo ya waume zetu. Midomo ya wanaume. Kuna wanaume wana midomo hatari. Tayari ushaingia kwenye maradhi. Tayari ushaingia labda kwenye mitihani ambayo aidha Mungu tu au umejisababishia au umesababishiwa. Tulia basi. Tulia, usinipe heka heka. Sasa unaingiza na stress, midomo, makelele, vurugu. Kwa hiyo yule mtu anakosa tendo la ndoa na anakosa amani. Nimesemaje? Anakosa.
Kosa tendo la ndoa na amani.
Unapokosa na amani ndipo unapoanza kuhangaika. Wakati mwingine wanatafuta amani wanawake, wala hawatafuti hilo tendo la ndoa. Sijui unanielewa? Wakati mwingine tunaitafuta amani kwa mtu ambaye anatupa amani, afu tendo la ndoa sasa tunaenda kulikuta baadaye kwa sababu ya kubembelezwa kuitafuta amani. Kwa sababu gani? Wewe kuna vitu umekosa kwa kibiolojia tu labda hivyo na nini, mwili umekataa, au tu kajika mazingira ya chakula au maradhi tu. Nipe amani. Yaani kuna vitu vingi wanandoa wanatakiwa wapeane. Nipe amani, nipe upendo, nipe. Kuna vitu unanipa kiasi cha kwamba hata kuchomoka niende sehemu, nikifika kule naona sura yako na nashindwa kwa ajili ya upendo ule, bond ulioitengeneza. Sasa wewe lile tendo huna, unanitafutia na vurugu, amani pia na ile utulivu nakosa. Asa kukosa utulivu kuliko kukosa utendo la ndoa. Nikikosa utulivu na amani kwako na ile yani nikae peaceful mind itulie, nikikosa basi kuna mtu huku mtaani. Ndio maana vijana wakiwachekea na wajua vijana siku hizi ni wezi, wana maneno yale wanaoyajua kwamba wamewakosa wababa kwa ajili ya hasira zao za stress za hela, wanayatumia wao. Ukishapewa maneno yako mawili matatu, unajikuta dunia ndio yako. Haya sio maneno uliokuwa unayataka toka eji zile, anakurudisha kwenye eji ile, unaona furaha, Unakuta yale maneno unayapenda, unajikuta umehama. Ndio baadaye sasa lile tendo unalolisema hawalitafuti tendo, wanatafuta amani. Wakipata amani wanajikuta lile tendo limefanyika bila wao.
Kujitambua kwa wakati huo.
Umeona kazi hiyo? Yaani wakati mwingine tendo lile linaingia bila wewe kutambua, kwa sababu tu ya kuitafuta ile amani unayoikosa kwa mikelele. Kwa hiyo tupunguze midomo.
Wote kwa hiyo.
Wote. Wakati mwingine mwanamume pia anatoka kwa ajili ya mikelele hiyo hiyo. Zamani si ndio walikuwa wanasema wanaume wanatoka kwa ajili ya kelele. Sasa hivi wanawake nao pia hawataki makelele. Wanaume wamekuwa hawana busara, hawana hekima, vitu havifanywi kwa maarifa, ndio hivyo. Kwa hiyo vitu vikikosekana hivyo kwa maneno ya kutulia, kila mtu atatoka. Mwanamume atatoka kwake, mwanamke. Mna wote mnatafuta sehemu moja. Sasa kwa nini msikae pamoja mkatulia mkaitafuta hiyo amani kwa pamoja? Msipokaa mkalijadili hili, mkaenda lesi, ndio vile kila mtu anakuitafuta kwake. Ndio mnalipua bomu tena, ndoa tena hakuna amani, hakuna chochote. Kila mtu kaipata sehemu yake, mnajiona wenyewe wajanja, kumbe wajinga wote wawili.
Wajinga ndo wale wao.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kutoka inategemea na mwenzio ameichukuliaje. Kwa sababu kushindwa tendo la ndoa kwa mwanamke kweli kweli mwenye mapenzi na ametoka mbali na mwenzie na walikuwa wanafanyiana hivyo, sio rahisi kutoka hivi hivi. Anatoka na makelele mwanamke. Au anakosa na kukosa, anatoka na kukosa amani. Ndoa, tendo la ndoa uliwezi na mikelele yako inanisumbua kila kitu, nasikia kichwa kinaenda hivi. Nataka tu nikatulize akili yangu, nipumzike. Basi nitatafuta.
Okay.
Tena wakati mwingine hata utafuti inakuja automatically. Mtu kaja akasema neno, kumbe akaongea neno nimelielewa. Unaanza kulielewa, kulielewa, kulielewa.
Sawa, nataka tumalize na hili la mwisho. By the way, me I have experience. Wanawake siku hizi wameinvest sana kwenye tendo. Yani akili, yani utasikia akwambii mambo, unajua sasa hivi baby umeajiliwa nini hapo? Kwa nini tusifunge hata biashara? Kwa nini tusifunge biashara? Ukampa mdogo wako akusimamie. Wao akili hiyo hawana mindset hiyo, wana mindset ya kuinvest kwenye yale mambo. Yani I can invest kule na mtu akija, kweli huyu ana degree hold up. Imekaa imetulia hivi vitu. Na wengine wamekuwa wakivaa mavazi yale mwanaume mradi tu pagawe mara vile vitu vya siri vya wanawake ya generation yetu sisi.
Hapo unazungumzia wanawake sasa.
Wanaume wengi tumekuwa tukiwatumia wanawake wengi sasa hivi kwenye engo tu ya burudani, lakini kwenye kuoa tunatafuta hata wanawake ambao wametuzidi umri kwa maana ya akili, tunataka watu wenye akili. Neno moja kwa vijana wako ambao wameinvest kwenye tendo, kwenye ufundo kule ndani kuliko kwenye akilini. Kweli binafsi mimi kwenye mimi siwezi kuwa generation yangu ya miaka 2000 na 2000 mwenzangu siwezi kumoa, by the way.
Unataka wafu ngapi?
95, 95 kwenda mbele.
Nimecheka kwa nguvu, umenielewa? Kwa sababu nyinyi, kwa nini mnahama kwa watoto wa 2000? Kwa sababu watoto wa 2000 tayari wameingia katika generation yao ya ulimwengu wao ambao tayari mshawajaza ujinga, wamejingika kweli kweli, wanajiona wao ndo wao wanafanya vitu vya ovyo. Sasa hamtaki, mnataka kurudi chini.
Sasa nataka mwanamke mwenye nikirudi atajua namna kumhandle mwanaume huyu ni mume wangu, hivyo ni mdogo, lakini wanakwambia wewe mwanamke ambaye una power ya kusikilizwa.
Utandawazi umetuharibia hawa watoto wa kupitiliza, na wao wameamua kuvaa, kwa sababu unajua hata sisi kwetu kulikuwa kuna vitu vilikuwepo, lakini kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe una manage au mzazi wako au watu wanakuangalia kwamba ukikatazwa, Sakina, mwisho wako hapa, unaogopa. Siku hizi watoto wa siku hizi hawasikilizi, yani hawasikii kabisa. Yaani yeye akijua jambo lake ndo akijua ndo amejua, ndo umwambie lolote. Sasa ile kutokuambiwa lolote ndio maana hata nyinyi mnawakimbia sasa, mnataka wake wa chini.
Nataka mkubwa kidogo.
Umeona kazi hiyo?
Anihendo nibembeleze.
Umeona kazi hiyo? Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hawa hawana maadili tena ya kusikiliza vile ambavyo wenzao tulikuwa tunaambiwa tunasikia. Wenzao tulikuwa tunaelekezeka, tunaambiwa tunasikia, lakini wao hawasikii. Kwa hiyo elimu hii inatakiwa sasa kila mtu na mtoto wake, kila mtu na mdogo wake, kila mtu na mtu ambaye anajua huyu mimi namudu. Ukikaa pembeni na mdogo wako, hata kama sio hamjazaliwa tumbo moja, lakini unakaa na mtoto ambaye unajua huyu mimi nikimwambia mawili matatu atajifunza. Tujitahidi, lazima tutawamomonyoa kweli wote. Nyinyi mtaoa wazee, kila mtu atataka mzee ndo aoe.
Okay.
Kwa hapo elimu, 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 na wao wasikilize. Yaani wasikilize. Basi wenzao tulikuwa tunaambiwa tunasikia. Kuna vitu hata ukifanya ubishi unafanya kwa siri.
Nishakatazwa hichi kitu kinafanya kwa siri. Lakini siku hizi mtu haogopi. Amuogope nani? Kwani kanizaa? Kwani kanifanyaje nini? Kwa hiyo hiyo ndo mbaya.
Ni kweli kuna baadhi pia, la mwisho kabisa ili tumalize tufunge. Ni kweli kuna baadhi ya makabila tamaduni zao zinashawishi wanawake kufanya hivyo vitu. Nitakupa story moja na jirani yangu mmoja. Siwezi kulitaja ile kabila kwa sababu unaweza nikahiswa vibaya.
Nishalijua.
La hapa pada. Ni watu hapa pada. Yaani ukivuka tu kidogo njia kwenda Chanika kule kuna njia, au kwenda Mbagala mwisho.
Wewe ushataja sasa, malizia.
Sijataja kuna Kisarawe, kuna wapi, makabila kwa mengi.
Ushataja.
Inasemekana ni miongoni mwa mila pia za baadhi inachangia wanawake kuharibika. Kiplasi mila, kiplasi na usasa imepelekea kuharibika kwa sababu unaona nenda kaongee na msichana anaweza akaitwa pale, mama akamwambia nenda kaongee na kijana mwenzako akimechangamka kaongee naye. Mama mwenyewe ana appreciate kile kitu.
Kwanza na kukatalia, wewe unazungumzia makabila unayozungumzia ni makabila ya pwani.
No, sijataja kabila.
Ndio mimi nakwambia sasa, kwa sababu mimi mwenyewe pia mtu wa pwani. Unazungumzia hapo Wazaramo, design hizo, Wazaramo wa kweli hapo, yani hapo katikati hivyo, maanake ndio maeneo yao ambayo umeyataja. Sasa mimi leo nitakukatalia. Dhamira ya dhati kabisa ya watu wa pwani ni kumcheza binti unyago. Na huo unyago ndio wengi wanasema wanafundishwa sijui vitu gani, wanafundishwa sijui kitu gani, wanaharibika. Sio kweli. Watoto wanaharibika na tabia zao tu. Watu wote tuliopitia unyago, kuna maadili mema kabisa tumefundishwa kule. Watu wa pwani, mimi mamangu mtu wa pwani. Unaona, sio Mzaramo, lakini moja kati ya kabila hizo zinazoambatana na Kizaramo wa Kwele. Wanachezwa, tunachezwa unyago, tunawekwa ndani. Tunachofundishwa mule sio wanachofikiria watu kwamba tunafundishwa uhuni. Tunafundishwa maadili. Kama mimi nimechezwa nikiwa form 3. Tumefundishwa adabu, kuheshimu walimu, kuheshimu mkubwa na mdogo, mama yako akiwa ndani, ukienda chumbani kwako ugonge vitu mara ngapi. Hiyo watu wanasema vitu vya uongo, hawajui gonga mara ngapi. Ukiona umegonga mara tatu, haja kujibu, ondoka mlangoni, usiendelee kugonga. Yaani kuna vitu ambavyo unaelekezwa vya binti kuwa na adabu, vya binti kuwa na hekima, binti kuwa na busara, hata akiishi na nani hawezi kukasirika. Lazima usaidie kazi za nyumbani. Ukiwa katika mzunguko wako wa hedhi uweje, hedhi yako nani atakiwe kuiona. Vitu kama hivyo ndio tunafundishwa. Ni sayansi sasa hivi shule zipo. Watoto darasa 3 tu wanafundishwa. Mimi mtoto wangu darasa 3 kaja anaanza kunihadisia, akasema toba, ile unyago wote washapewa mapema. Umenielewa? Kwa hiyo ni maadili. Tunafundishwa mle maadili, sio uhuni. Uhuni ni tabia ya mtoto na mazingira yake. Nikwambie kabisa kwamba watu wengi wamechezwa unyago, sio kama watu wanavyofikiria. Dar es Salaam sasa hivi hiyo Kigamboni, sijui unasema Kisarawe, imelipuka na makabila tofauti mengi tu. Kariakoo hiyo hapo ya zamani ilikuwa na makabila kibao, wametoka kwao huko, wametoka watu na makabila sijui Wanyakyusa, Wahaya, watu wa Kigoma walijaa kule. Wazaramo sio Wazaramo, ni mchanganyiko wa kabila tofauti. Na katika makabila tofauti sio tabia aliyokuwa nayo Muhaya au mtu wa Kigoma au Mzaramo au sijui kabila Mnyamwezi, basi tabia hiyo wanao Wanyamwezi wote. Kuna watu ambao wana maadili yao, na katika kila kabila kuna watoto ambao wameshindikana. Hao hata iweje tabia yake ataionyesha tu. Kwa hiyo hii sio tabia ya kabila. Hii sio tabia ya kabila. Japokuwa watasema kabila fulani, wale hawakatai wale. Yaani ile ukienda tu wana, lakini bado naamini sio wote. Kuna watu ambao wako wenyewe wanajua mimi nina msingi yangu, au ana malezi yake kaya. Wakati mwingine sio malezi, hata sio wazazi. Mzazi anahangaika mtoto wake awe hivi straight, lakini hamna. Mtoto mwenyewe tu ana wazimu, anakudhalilisha, anakufanyia mazinga ombwe, unashindwa jinsi ya kufanya, unakasirika moyoni, una jinsi.
Mtoto moto.
Lakini hii sio tabia ya mtu. Bado naamini Dar es Salaam sasa hivi imechanganyika watu wengi, makabila yote natoka zamani. Hiyo sio kwamba ndio basi fulani kabila fulani wao, hapana. Au ile ngoma waliochezwa imewaharibu, hapana.
Ile ni tabia, mlipuko wa mitandawazi, kila kuna vitabia humo watoto tusipowa manage tukawatizama hicho anaangalia nini kweli, ana Google asome au ana Google aangalie vitu vya ajabu. Kwa hiyo hivyo tuna wazazi, tuna kazi sasa hivi ya kuwachungulia watoto wetu wanavyovifanya katika elimu yao hiyo. Tuliwaambia Google kila kitu kwenye saa Google, kila wapi Google, kila kitu Google. Wana Google mambo mengi. Kwa hiyo tusipoangalia, mtoto mdogo anakuambia neno mpaka una stuck. Kalipata wapi huko? Kalipata kwenye mtandawazi uliokuwa umekithiri. Kwa hiyo tuangalie ile utandawazi wao tuliowaachia, basi uwe na limit. Na hususan sisi wazazi tuangalie namna gani sahihi mtoto anatakiwa kufanya apate elimu na namna gani hatakiwi kuingia ili akapotoka kule. Kwa hiyo ni swala la sisi wazazi wote na walezi, wasimamizi kuingilia kati ili watoto wetu sasa, nyie msitaki kuoa watoto wa 95 wa 90 huko, ili nini muoane wenyewe 2002, la sivyo mtataka kuchukulia bibi zenu ndio mtufanyie wakwe zetu, itakuwa sio sawa.
Sawa, mimi anti yangu Sakina Lyoka nakushukuru kwa time yako na Mungu akubariki. Naomba Mungu apokee funga zako siku ya leo.
Amina, amina bila amina, apokee kwa sote na atujalie heri inshallah.
Ni dada yetu, mama yetu, shangazi yetu, mtangazaji wetu pendwa Sakina Lyoka. Tumepata mambo mawili matatu, so tuendelee kuwa mashabiki wa Ng'aring'ari tuweze kujifunza, pengine kuna vitu ambavyo hujawahi kuvijua, lakini through hiki kipindi unaweza ukakijua. So get in touch na Ng'aring'ari ni kila siku ya kila Jumamosi saa 3:00, eh?
Kila Jumamosi saa 3 kamili usiku. Jumamosi saa 3 usiku, Jumapili saa 12 jioni na Jumatano leo saa 7 mchana.
Okay. Sawa, nafikiri ratiba umeipata. Mimi ni Samal, behind of the camera yuko Rama.